Kwa industry muda gani? Tangu
Nilikutana na Prince Chala. Prince Chala. Sijui sasa nimesahau kuidunga. Na mwenye anaona hiyo t-shirt ni mbaya, ununue zingine na sivai mtumba. Sivai mtumba.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this is Jamesh TV show, and of course, this is your number one online channel, alrighty? And if you are new to this channel, I like you to click that subscription button. Make sure ume like, ume comment, ume share. Sawa sawa? Yes, because mambo inaendelea kuwa mwecheche. And for the football fans, yes, tomorrow it is Argentina versus Spain, the biggest match ever. Sawa sawa. But mimi kwa upande wangu, I think Spain, okay, Argentina will win, but Spain will also try. Sawa sawa. Yes. So remember to also to watch previous episode. Kama huja watch mande, go there and watch. I hosted it was Tenge Tenge. Go and watch previous episode. But this particular episode, I'm hosting again a duplinger, look alike of the greatest rapper in Africa, called King Kaka. Ladies and gentlemen, allow me to welcome one and only King Kaka Junior. Ni aje?
Hapa niko fiti.
Uko fiti? Karibu sana Jamesh TV. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana.
Pia mimi nimesikia umenitafuta, ndio huyo mimi sasa.
Ehe. Asante sana. Asante sana kwa kuja kwa Jamesh TV. Watu wanakuona huko nje, wanashangaa King Kaka Junior ni nani? Okay, wewe King Kaka unafanya nini?
Mimi kenye nafanya kenye King Kaka nafanya.
Unaimba?
Naweza imba, na rap, nafanya kila kitu yenye King Kaka nafanya.
Una rap? Ehe.
Hadi trade nafanya zote.
Hadi unafanya forex?
Trade. Hiyo forex yenye King Kaka nafanya pia mimi naifanya.
Uko sure King Kaka anafanya forex trade?
Ana trade.
Ah.
Si ile forex mnakumbuka.
Ah.
Forex sasa.
Si ile forex mtu?
Hapana. Forex sasa. Forex original.
Forex original. Ehe. So far tumeona watu wanafanana na mtu mwingine. We mbona ukuje ukope nani? Ukue kama King Kaka Junior. Okay, ulianza anzaje ndio sasa ukasema mimi nafanana King Kaka mwenyewe original?
Watu ndio walianza kusema.
Ehe.
Nilianza kuingia mneti. By the way, nilikuwa kama manager wa jamaa fulani, nimekuwa manager watu kadhaa.
Ehe. Manager.
Manager tu.
Ehe.
Sikuwa nataka kuonekana kwa social media.
Ehe.
So unajua the moment nilianza kukua kwa scripts, watu wakaanza tu comment. Sasa hapo ndio watu wakaniforce.
Ehe.
Wakasema ati ni change hiyo jina yangu pia.
Eh. Na unatokea wapi?
Mimi natoka mtaa wa Nyalenda, Kisumu.
Kisumu.
Ghetto. I'm a boy from ghetto.
Ghetto kwenyewe. You are both from ghetto. I like your confidence. I've seen your videos, guys. I've seen a video ya King Kaka Junior. This person is very comfortable, is very courageous, and above all, is also nini, atasema aje, ako na ile courage. Yes. So King Kaka Junior, ukakuja ukaadopt ukasema mimi nataka kuwa King Kaka. Before hata tufikia, ushaikutana na King Kaka?
Noma, bado sijamfikia lakini nimetamani tukutane, but sasa unaelewa tu mambo ya internet tu.
Ehe. Ehe.
But King Kaka naye ananijua vizuri.
Ehe.
Tuna collab kwa post, ana share, anachukua anaweka kwa story yake Instagram.
Ehe.
Mimi mwenyewe ananijua vizuri.
Mnaongea kwa simu?
Tuongei lakini kwa nikipost lazima nachukuanga hizo nini zingine anaweka kwa story yake.
Kwa mtandao?
Ni mwenye ananipush pia.
Mwenye pia anakupush. Aha.
Siwezi sema ati anipush.
Ehe.
Juu mtu akishare story yako akaweka kwake, hiyo ni mwenye anakupush na ni mwenye anaona vitu zako
Ehe. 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 Nini na kuinspire kwa King Kaka? Wenye ukiona King Kaka bwana, kuna kitu tu moja ama mbili na kuinspire kutoka kwa King Kaka.
venye anasaidia ma youths.
Vile anasaidia ma.
Kaka Empire unajua ni kubwa. Amechukua ma upcoming, anawasign kwa lebo yake. Na hiyo ni kitu ingine fiti, inani inspire.
Aha.
Hata ukiona vitu za sasa nafanya.
Aha.
Na, nataka tu yani my youths wa grow pia venye tu King Kaka anadai.
Aha. Vile ulianza hii content creation, watu walikuchukulia aje? Kuna watu wenye walikuambia bana, hii kitu achana nayo nini nini, ulipata negative comment kwa watu ama imekuwa tu smooth run?
Hakuna kitu ngumu.
Ehe.
Lazima urisk, lazima ufanye upitie kila kitu, matusi nini, mahaters.
Ehe. Eh. Eh. Eh.
Kwanza kwanza watu wa mtaa sasa.
Ehe.
Eh, watu wa ghetto wenye area yako tu.
Watu wa ghetto walikuambia nini? Eh.
Ndio kwanza wanakataanga.
Aha.
Eh,
Ehe. Ehe. Watu wanasema
mm.
okay, last time nilihost hapa hivi Tenge Tenge akasema wewe ulimharibia brand, ulimharibia connection yake na nani anaitwa nani? Ramsey Don.
Ile
Alisema wewe ulimchomea brand, wewe ulikuwa rafiki yake, lakini ukaenda ukachoma, ukaambia Ramsey Don kwamba anatumia Tenge Tenge. Kwa hivyo sasa brand ikaharibika, hiyo connection ikaisha. Ni ukweli?
Si ukweli.
Eh.
Si ukweli, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Kwa hivyo alidanganya?
Nilikuwa manager wa Tenge Tenge by the way.
Wewe ndio ulikuwa manager yake.
Mimi ndio nimekuwa manager wake.
Ehe.
So unaona vitu kama ziendi fiti.
Eh.
Hiyo tu manze ni ngori.
Ni ngori.
Ni ngori na manze ni ngori. Huwezi sema ati by the way mimi nilikataa juu kuna vitu zingine huwezi kubali kama manager, kama wewe ni manager huwezi kubali.
Very true. Very true. So okay, wewe umesema umekuwa manager wa watu wengi. Ni umekuwa manager wa kina nani na nani?
Wengine zama siwezi wataja but nimekuwa manager watu wengi.
Eh. Okay.
Bado na manage hadi watu wengi.
Aha.
Na sitaki inalipa.
Inalipa. Aha.
Sitaki ijulikane.
Oh, nitaka ikuwe nyuma ya pazia. Aha. So far kwa hii muda tuseme umekuwa kwa industry muda gani? Tangu uanze sasa wewe sasa Kaka Junior bana umesema hii umekuwa kwa industry kwa muda gani ya content creation?
Naweza sema officially
Officially
2 years.
2 years.
Officially hiyo sasa ndio venye nilianza kuwekelea kazi. Naweza sema ni 2 years before wachana sasa na mambo ya management.
Aha.
Juu mambo ya management ilianza kitambo.
Way back. Aha. So far inalipa?
Inalipa.
Content inalipa?
Content inalipa.
Aha.
Through advert, through nini, through deals.
Oh.
Advert inalipa.
Aha. Umekutana na selebu wengi sana. Ni
Wengi.
selebu mgani umekutana na yeye ukasema, yenyewe hadi wewe mwenyewe kuamini? Mara yako ya kwanza umekutana na huyu selebu wewe mwenyewe ulikuwa unamuona way before, lakini sasa umekutana na yeye face to face. Ni nani na ilikuwaje sasa?
Siwezi shtuka.
Aha.
Juu nimezoea kuwa meet.
Ah, au kushtuka?
Sikushtuka.
Ulikutana na nani? Msanii selebu mkubwa kabisa.
Siwezi sema ni celeb juu ni mtu kama sisi tu, kama mimi tu.
Okay.
Nilikutana na Prince Chala.
Eh. Ehe.
Prince Chala, sijui unamtambua?
Na mnamtambua? Prince Chala wa Miss Ellie.
Huyo sasa.
Ehe, wa Forex.
Alinibamba by the way.
Ehe.
Prince Chala alinibamba. Last ndio naweza sema last week ndio nimekutana naye, lakini amenibamba venye ana associate na watu, lakini kijana mwingine yuko na do.
Ehe. Mhm. Ehe. Ako na do? Kuwa serious.
Na
Ni mtu ako na pesa. Hizo pesa anatoa wapi?
hiyo sasa si ni forex.
Forex ya real.
Achana na forex ya
Okay, acha sasa niulize hii swali. Kuna watu pale wanasema hii forex ni scam, kitu ya kwanza. Hii forex ni sim 2, hiyo ni kitu ya pili. Alafu forex, okay, hizo vitu mbili. Scam ama sim 2. Waambie.
Forex sasa hapo kuna watu different pia, kuna watu wawili. Kuna mascammers
Prince Chala anafanya forex gani?
ana trade.
Ana trade. Very nice.
Chala na trade.
Mhm.
Mi Chala ndio najua na trade. Wao wengine siwezi sema juu bado
Eh. Wakina Kenyan Prince bado hujawork nao.
sija work nao.
Hujakutana na Chuka Prince bado.
Bado sijakutana nao, but mimi mwenye najua mwenye nimekutana na yeye Chala.
Aha. Mhm.
Ndio na trade.
Unaweza mwambia nini? Okay, ashaikupatia kitu.
Though hajanipea kitu but venye unaongea na yeye ni fiti.
Mm. Eh. Oh.
Na nisisahau na by the way watu wengi ni fiti, akina Jmo.
Mhm.
Kwanza Jmo, mimi naweza sema ati Jmo ndiye ameniinspire sana kukuwa na courage hapo kwa industry.
Mhm. Aha. Jema wa Desin
Huyo sasa naweza muita kama godfather kwangu bana.
amekuinspire aje? Anakupigia simu anakuambia keep pushing.
Ananiambia bana keep pushing bro.
Eh, eh.
Nikikosa kitu hadi nilikuwa kanampigianga.
Aha.
Alafu Ramsey Don pia ni mwingine. Huyo Ramsey Don mwenye Tenga anasema nilimharibia.
Eh.
Mimi Ramsey Don ni mtu wangu vibaya.
Mnaongea?
Venye tu Jmo ni jamaa wangu.
Aha.
Tunaongea vibaya.
Aha.
Hata juzi tumekuwa na yeye Ramsey Don Kenya Nderulo.
Nairobi. Eh.
Tumekuwa na yeye juzi.
Eh.
Na ni mtu mwingine mfiti. Nikiwa vibaya namwambia bro, mimi naona niko vibaya.
Mm.
Yeye haoni ati oh Wewe ni King Kaka Junior, oh, kuna do.
Eh.
Anakupea.
Oh.
Shout out kwake. Jmo,
Aha. Mwingine Kenya Alan pia.
Kenya Nalan. Kenya Nalan pia ni jamaa wangu, huyo jamaa hapana na Alan.
Aha. Eric Omondi.
Huyo sasa, hao wote ni majamaa wangu.
Oh.
But hao ndio the greatest.
The greatest yenye unafuatilia.
Na wa rank sana.
Okay.
Na wapea respect zao.
Oh.
Alafu sasa number one sasa ni King Kaka. Though tujakutana, lakini lazima ni
Okay, ukikutana na yeye utasikiaje?
naweza sikia fiti, nataka tuwa pamoja.
Ehe. Mwa pamoja kwa project gani?
Kuinua vijana.
Oh.
Kuinua ma upcoming artists, comedian nini, wenye wako chini tunataka tu wainue.
Ehe. Wewe unasikia vibaya bado hujakutana na King Kaka?
Nasikia vibaya.
Aha. Okay.
Juu King Kaka ni mtu wa Kisumu.
One of, najua ni Mjaluo. One of that song ya King Kaka yenye huwa unaisikiza asubuhi tu ukisikiza ama saa yoyote ukisikiza unasikianga ina kuinspire sana ni gani?
Wajinga nyinyi.
Wajinga nyinyi. By the way, that's the greatest hit yenye ili trend. Ehe.
Sasa hiyo ndo na naipenda juu.
Umesema pia unapiga rap. Patie mstari moja tuamini unapiga.
Mstari nitawapea juu.
Oh, it's fine. So industry unasema imekukubali kabisa.
Industry. Yeah, so sema imekubali manze ni God.
Ni God.
Nimewekelea tu kazi na bado najaribu.
Aha.
So nisema ati nimefika.
Bado umefika.
Bado najaribu.
Watu wanasema wewe King Kaka Junior hiyo unavanga t-shirt moja ya Manchester United.
Hata nimesahau kuidunga. Na mwenye anaona hiyo t-shirt ni mbaya, ninunue zingine na sivai mtumba. Sivai mtumba.
Ehe. Ati ni moja tu hiyo. Na
Ukiona ni mbaya ati niko na t-shirt moja ya Manchester United, unibaie zingine, umesikia? Na sivai pia mtumba.
Aha. Aha. Okay, uko na wazazi?
Hapo kwa place ya wazazi naye itabidi umepita juu.
Yeah. It's a long story.
It's a long story.
Hauwezi tuambia?
Siwezi sema.
Hauwezi sema. Ah, ni sawa tu.
But niko na wazazi, but sasa hiyo story ya wazazi hiyo nikiingilia,
Itakuwa noma.
itakuwa noma.
Wanakusupport?
Though, wanani support.
Anakusupport. Ah. Ba, unasoma ama ulimaliza?
Nilimaliza.
Ah, unadanganya. Ulisoma, ulimaliza form 4?
Nilimaliza. Nimesoma. Nimesoma.
Hadi wapi? Okay, masomo umefika
Nasema hapo form 4.
form 4. Au upangi kwenda college?
Juu unajua mambo ya
College. Content inalipa, hutaki kwenda college.
nitapata time ya kwenda college, but naweza enda sasa juu unaona content ikishaanza kujipa.
Aha. Aha. Pesa inaingia, masomo ya nini sasa?
By the way, mimi nikiendelea sioni mimi ni 21 pekee.
Kwani how old are you? 21? Ah, we ni Gen Z, we ni Gen Z. Okay, miaka imeenda. Sawa. Umesema masomo umeachia hapo hivyo. Unataka hii content ikufikisha wapi? Enye ukifika tu unasema yenyewe hii imenifikisha mahali kama King Kaka Junior.
Mi bado sijafika, ndio nimeanza. Ndio nimeanza.
Support iko aje?
Support nayo ni ngumu. Juu ukiambia mtu bana unataka support, wanaona ati oh, unaniomba do na uko na do. Sasa vitu kama hizo.
Comment section, comment yenye ushaipata yenye ilikuwa negative kwako ni gani?
Nimezoea.
Aha.
Nimezoea na ziko mingi negative.
Aha. Wewe una react aje? Na
Mi nimezoea. Mi hata uniambie nini nimezoea. Na siwezi funga comment section.
Aha. Ah, huwezi funga.
Siwezi funga juu nimezoea.
Aha. Aha.
Hata matusi kuwe gani.
Aha. Aha. Unaweza funza mtu forex sahi aelewe vizuri.
Naweza mfundisha.
Aha. Wewe umeshikanisha hiyo margin.
Nimeshikanisha.
Aha.
Ndio sijakaa sana basi sasa naweza fundisha msee.
Aha. Aha. Ni sawa. Hiyo tutaongea nyuma attend. Watu wanataka kukufollow, watu wanataka kufuata wale watu mafans wako. Pia wanataka kuexpect kitu mpya kwako. Unaweza waambia nini? Any message to those fans?
Munizidi kunisupport jo.
Aha.
Hadi nifike far, bado sijafika bana.
Aha.
Na support yenu ndio nadai nifike far.
Aha. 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 Kwa Luo industry, nataka nikuulize hii swali la kizushi. Ni nani unahisi ako na more influence? Ni nani unahisi ako na numbers wengi sana?
Kisumu.
Si Kisumu, si Luo, Waluo wako wengi sana. Chana na Kisumu.
Eric Omondi.
Ako na numbers wengi. Aha.
Eric Omondi.
Peke yake. Si there's Obinna.
Obinna anajaribu but Eric Omondi bado ameng'aa.
Mbona Eric Omondi?
Naweza sema Eric Omondi bana.
Ah.
Juu Eric Omondi alianza pia kitambo before Obinna.
Aha.
So Obinna nikidhani Obinna anaweza patikana namba 2, namba 2 na namba 3 hapo.
Oh. Namba 2. Okay, namba 2, namba 3. Tumweke namba 3.
Unaweza mweka namba 3.
Namba 2 nani?
Namba 2. Namba 2 unaweza kuwa Jmo.
JMODC. Okay, kwa numbers. Okay. Sawa sawa. We keep pushing. Watu wanakufuatilia hapo hivyo, people wanakusupport. So when vile niliunda poster, some of the people walisema we need to see the person in the camera. We need to see him on the show. Hope you have seen him. Na watu wakitaka kupata wanakupata aje?
Ukitaka kunipata, namba yangu iko kwa bio by the way. Hiyo ndio namba yangu natumia kwa kila kitu. Ukiwa na hata na 40 million unaweza tuma tu.
40 million. Pete, uko na pete nzuri. Hii pete ni shilingi ngapi?
Hii tu ni 30K tu.
30K.
Only. Hii si ya Kenya, hii si ya Kenya.
Hebu onyeshe. Ni ya wapi?
Eh?
Ni ya wapi?
Imetoka Qatar.
Qatar.
Eh.
Watu wanasema uko kwa cult.
Hiyo tumezoea.
Ni ukweli?
Hiyo tumezoea. Si ukweli lakini
Akaunti yako ya Facebook ni gani? Because jana nimeona account different. Account yako really ya Facebook ni gani?
Sasa siko Facebook.
Hauko Facebook?
Eh.
Oh.
Facebook yangu ilihakiwa Facebook na sijui.
Hakiwa.
Niseme nitatoka juu. Facebook nikishafungua ikisha grow grow inaenda.
Watu wanaimba. Oh.
So hadi nachoka nayo.
IG?
IG King Kaka Junior. TikTok King Kaka Junior, YouTube King Kaka Junior.
Oh. Thank you so much for coming, bro. Na mi nimependa energy yako. Unasema utabadilisha hiyo t-shirt ya Manchester. Okay, wewe ni shabiki wa timu gani?
Sitabadilisha na mimi ni wa Man U.
Man U damu. Oh. Timu kubwa.
Timu kubwa.
Thank you so much for coming.
Asante mzee.
Endelea kupiga shughuli, alafu itajipa siku moja. Unajua King Kaka Junior ukikutana naye, ambie bei ipande juu kidogo.
Bei pande juu.
Si ndio?
Na usisahau kutuma za soda pia.
Wasahau kutuma za soda. Watu unaweza patiana namba yako watu wakutafute wanataka forex.
07 00 3 88 283. Na
Unawaambia uogopi?
Msiogope.
Hiyo amesema peke yake. It's not part of me. Thank you so much for liking and commenting. Make sure umesubscribe, umelike, umecomment, pia uende umfollow pale. Amekwambia place zake za kumpata. Sawa? See you in the next video. We out. Thank you, my brother. Keep pushing.